Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine ambapo tumekuwa tukikutana maswali mengi ya kwamba ni kwa nini wakati mwingine watu wanaokoka na wanaacha ibada na wanaacha wokovu na mwisho wa siku anakuja kuangamia. Mimi nikwambie ya kwamba ukiona mtu aliokoka ama ameokoka, aliwahi kuokoka ama aliokoka kaacha ibada ama akaja kaacha wokovu kabisa, ni kusii na ni kufahamisha kwamba anakuwa hajajua thamani ya wokovu. Wokovu kimsingi ni kitu ambacho kina thamani kubwa katika maisha. Mimi ya ujana wangu unavyoniona hapa, yako mambo mengi ambayo nilishindwa kuondolewa na jamii yangu, lakini pia hata pengine nafasi ya wazazi wangu waliokuwa nayo. Lakini baada ya kuwa nimekimbilia kwa Mungu ama baada ya kuwa nimekimbilia wokovu, niliona kusaidia kiwango ambacho kimekuja kuonesha kwamba wokovu ni kitu ambacho sitakuja nikiache. Sasa ukiona mtu anaacha wokovu na ibada, anaacha kuokoka kabisa, anaacha wokovu na anaasi moja kwa moja, anakuwa hajajua thamani ya wokovu ni nini. Yesu aliwahi kusema ya kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara katika kitabu cha Mathayo nadhani ile 13:44, kwamba umefanana na mfanyabiashara aliyekuwa akifanya biashara, lakini alipoona lulu nzuri alienda akauza vyote alivyo navyo, akaamua kuichukua lulu ile, akiwa na maana ya kwamba. Lakini pia Petro aliwahi kumuuliza kwamba Bwana, twende kwa nani? Hatuna pengine pa kwenda. Katika maneno hayo unayoona kwamba na mazingira ambayo yote yalikuwa yazungumzwa mahali pale, yalikuwa yanajaribu kufanua thamani ya wokovu kwa wapi. Sasa mimi niseme ya kwamba ukiona mtu anaacha ibada na wokovu, ujue ya kwamba anakuwa hajaona umuhimu na thamani ya wokovu jinsi ilivyo. Lakini kwa mtu kama mimi kijana ambaye nilikuwa ni moja mtu ambaye naugulia sana magonjwa ambayo nimetumia namna nyingi za kutaka kujikwamua, lakini ilishindikana. Wazazi wangu wametumia njia mbadala pengine ya kwamba mwanetu huyu hawezi kuwa na uzima, lakini ilishindikana. Lakini baada ya kukimbilia kwa Mungu kwenye wokovu huu, basi nimeona kusaidia kiwango ambacho leo hii ni miaka 8, miaka 9 sijawahi kumeza kidonge, lakini sio kumeza tu kidonge. Magonjwa yote pengine ambayo yanawapata watu wengi, mimi niseme ya kwamba ninavuka katika kipindi hicho, napita si kana kwamba pengine nimeshakuwa mtu mwenye haki sana, lakini ni ile namna ambayo nimeushika wokovu, hata pia wenyewe wameziisha kwamba hapana, kwa sababu umekuja upande wangu huu, acha pia na mimi nikuonesha baraka ambayo imo ndani ya kunishika kwa namna kama hii. Kwa hiyo nikusia kwamba kama mimi hapo unavyoniona, nilikuwa ni kijana ambaye pengine nilikuwa kwenye harakati za kutaka sasa kufanya mahusiano, lakini baada ya kuokoka mpaka leo hii, toka nimezaliwa sijawahi kumjua binti, na sikana kwamba mimi nitoa, sikana kwamba labda pengine nimezaliwa nikiwa sijakamilika, nimekamilika kabisa. Lakini mfumo wa ibada umenifomu kiwango ambacho umejaribu kutisha mwili wangu wote, umejaribu kutisha ufahamu, lakini pia umejaribu kutisha namna zote ambazo pengine jamii huchukulia kwamba kijana hawezi kuvuka mazingira haya, lakini wokovu umenifanya kuishi maisha ambayo leo hii sijawahi kuzini kwa namna yoyote ile. Sasa nikusia kwamba yani kwa faida hizo tu zinazokuonesha ya kwamba sipatikani pengine kwenye kupigana, sipatikani kwenye kutukana, sipatikani kwenye matendo yote maovu. Hiyo ni moja kuonyesha kwamba siwezi nikachana na wokovu. Kwa hiyo ukiona mtu anaacha wokovu, anakuwa hajajua thamani ya wokovu, lakini wokovu upo juu ya vyote. Wokovu uko juu ya vyote, uko juu ya pesa, uko juu ya kila kitu cha yote ambacho kiko duniani mahali hapa. Wokovu uko juu ya vyote. Na ndio maana mara kadhaa viko vitu vingi ambavyo pesa inaweza kashindwa kuondoa zinaa ndani ya mtu, lakini wokovu umeweza. Na ndio maana pesa inaweza kashindwa kuondoa hasira ya kupigana, lakini pesa inaweza kashindwa kuondoa hasira, lakini wokovu umeweza. Sasa kwa mantiki hiyo ni siri ya kwamba wokovu ni kitu cha thamani. Kwa hiyo ukiona mtu anaacha wokovu, anakuwa hajajua umuhimu wake, anakuwa hajaona thamani ya wokovu. Lakini wokovu ulikuwa uko juu ya vitu vyote ambavyo wanadamu wengi walivitumikia na kuvitumainia. Lakini wokovu ulipoingia mazingira yale, viko vitu ambavyo pesa ilishindwa, jamii ilishindwa, viboko vilishindwa, gereza lilishindwa, lakini pesa ikaweza, wokovu ukaweza kunitoa katika maumivu hayo, ukaweza kunitoa katika magonjwa, ukaweza kunitoa katika upande wa mtazamo mbaya juu ya umri ama wa ujana tulionao. Sasa kwa mjibu kama huo na kwa faida kama hiyo, siwezi nikaacha wokovu. Kwa hiyo ukiona mtu anaacha wokovu, hajaona thamani yake, lakini pia hajaona thamani na umuhimu wa wokovu ni nini. Lakini wokovu kilikuwa ni kitu ambacho mwanadamu ambaye angelikishika na kukiamini, ilimpasa asikiache kabisa, kwa sababu ya vitu vilivyomo ndani ya wokovu.
Kwa hiyo nikusia kwamba swali hilo, ukiona mtu anafanya ibada hali amani yokoka kasi, ujua kwamba hajaona faida za wokovu ni nini. Lakini kwa mtu kama mimi ambaye ilikuwa namna nyingi, lakini mpaka leo hii tunaona tu ya kwamba pengine kwenye matendo ambayo ilikuwa ni kwamba vijana wayafanya tuyafanye, siwezi nikaacha wokovu my dear, siwezi nikaacha wokovu. Kwa hiyo wokovu mimi siwezi nikaacha, niseme tu ya kwamba kwa hayo nikutakia neema ya Kristo. Kwa hiyo ukiona mtu anaacha wokovu hajajua thamani wake, lakini wokovu una thamani kuliko kitu cha aina yote ile, una thamani kuliko namna yote ile ambayo ipo juu ya dunia hii. Yangu ni hayo. Amen.